Mheshimiwa Mbunge, mimi niombe hivyo vikundi ambao havijapewa fedha walete majina yao UWT apeleke UWT pale wilaya, tutawasiliana nao. Niko tayari kwenda kwa mkurugenzi kuhakikisha mikopo ya wakina mama na vijana inapatikana kwa sababu ni haki yao. Kwa hiyo watu wa UWT au mtendaji wa kata tusaidie kuratibu vikundi, kwa sababu kuna vikundi vingi. Viko vikundi vinaotokana na watu wa Chama cha Mapinduzi, viko vikundi ambavyo havitokani na watu wa Chama cha Mapinduzi. Sasa vile visiotokana na watu wa Chama cha Mapinduzi, mtendaji pokea majina yao, lete, kwa sababu fedha zile ni za watu wote, sio za watu wa chama peke yake. Ninaamini hilo limeeleweka. Kwa hiyo wale wote wa mikopo waje tuwapeleke kwa mkurugenzi ili waweze kupatiwa mikopo.
Au Manjeka Ng'wado, mpaka wa kijiji cha Momela na Arusha National Park. Wananchi wameishi pale toka 1957 mpaka leo, wanakuja kuvurugwa mwaka 2017. Ndugu zangu, suala la Momela ni nyeti sana. Niliposikia nilishangaa kidogo, nilishtuka kwa sababu toka 2015 tulikuwa tunakuja hapa, wananchi walikuwa na furaha sana na ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi ambao hawatikiswi na chochote, wanaunga mkono serikali, lakini wao ndio wamekuwa wa kwanza kuja kupigwa. Ni jambo linashtua kidogo, linaumiza. Lakini kwa mshtuko huo huo nililifuatilia, kalichunguza kwa undani sana. Nimekuja kugundua kwamba ile eneo baada ya settler alikuwa amemiliki ile eneo, muda wake uliisha, alirudisha lile eneo serikalini, lakini wananchi wakaendelea kuishi bila kujua nini kinachoendelea. Serikali ilitangaza tenda, wananchi hawakujua nini kinachoendelea. TANAPA wakatoa, wakaomba na wakalipa, lakini hawakuwa na hati, kwa walikuwa hawana nguvu ya kuja kusukuma wananchi. Kilichotokea baada ya kuona kwamba wananchi hawataki kuondoka, na nadhani kuna kipindi labda swala lile lilipelekwa mahakamani, walichokifanya ni kuhangaika na kupata hati. Baada ya kupata hati ndio wakawa na nguvu. Kwa hiyo imekaa kisheria zaidi. Naombe sana wananchi wa Nanyuki na Momela tuwe watulivu. Rais alishaliona hili jambo, akaunda tume ya mawaziri 8 wazunguke waangalie sehemu zote ambazo zilikuwa zinakera au zinafanya wananchi wanateseka bila sababu. Alisema aweza akaua wananchi wake kwa sababu ya wanyama. Pamoja na kwamba uhifadhi ni shughuli njema, inalinda mazingira, lakini wananchi nao ni muhimu. Akaunda tume ya mawaziri 8. Waziri Lukuvi alituonyesha ni kitabu kikubwa sana zaidi ya Biblia, lina taarifa zote. Nilipomuona kuhusu hili swala la Momela, akaniambia tusubiri kwanza, lile linakwenda mbele, lakini pia aliniambia kwamba nizungumze na waziri wa maliasili na utalii ambaye aliahidi kwamba angemtuma naibu waziri, mpaka sasa hajaja. Lakini ujio wangu hapa na kilio nilichosikia hapa ni kwamba naendelea kumtafuta kabla sijarudi bungeni na hakikisha kwamba nimekuja naye hapa CCM oye. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Momela, hili jambo tuende nalo taratibu kidogo, kwa sababu ni la kisheria, lakini rais wetu ni rais msikivu, naamini tutapatiwa ufumbuzi ambao uko balanced. Mama Magdalena, tuko sawa eh? Haya mama, poleni sana. John Pendaeli wa Mwakei alizungumzia habari ya barabara ambayo tumeshazungumzia kule ndani. Tunafanya utaratibu kama mlivyoelezwa na mwenezi wa wilaya ambaye pia ni katibu wangu. Baada ya kuja hapa niliona kwamba barabara zimekaa vibaya, na sio kwamba niliona baada ya kuja tu, hata nikiwa mgeni nilizungumzia barabara za Meru kwamba hatuna barabara kabisa.
Nilipotizama utaratibu nikaona unachukua muda mrefu, nikaamua kuita marafiki zangu, nikawaambia jamani, greda lipo lakini linahitaji matairi na kunyweshwa mafuta. Kwa hiyo tulichokifanya, tumelifunga matairi ile greda, sasa hivi liko barabarani linafanya kazi, tunalipia mafuta. Imemaliza kata ya Singisi jana, inaenda kata nyingine ya West Meru. Ikitoka huko, kwa kuwa nilishaomba bulldozer kwa Wachina, ikitoka kule litakwenda barabara ya King'ori lishirikiane na ile bulldozer ili njia ya King'ori Malula mpaka hapa ifunguke. Lakini pia ikitoka huko itakuja barabara za ndani. Kwa hiyo niwatoe hofu kwamba sasa hivi greda lipo linafanya kazi na tumekubaliana kwamba halitatoka tena jimboni mpaka barabara zote zikae sawa sawa. CCM oye! CCM oye! Swala la umeme kama nilivyowaambia, nilipewa miezi miwili, watakuja huku Nanyuki na Uwiro kuhakikisha kwamba umeme wa REA unasambazwa inavyotakiwa.